Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Mheshimiwa Diwani teo wetu wa mji mdogo wa Mbalizi, wajumbe wote wa mji mdogo wa Mbalizi, naseme poleni sana kwa msiba uliowakuta. Lakini nitoe pole sana kwa wafiwa na familia yote ya mzee wetu Ngogo. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Oran Manase Njeza. Yeye yupo kwenye vikao vya bunge vinavyoendelea, lakini alipata habari hizi toka juzi. Alijitahidi sana kwamba angeweza kuhudhuria kwenye msiba huu, kwamba angeanza safari jana, lakini kufuatana na vikao vilivyobana kule wameshindwa kumpa ruhusa. Kwa hiyo amenituma mimi nimwakilishe kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Ngogo. Kwa hiyo ameomba nitoe pole nyingi sana kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali na wananchi wote kwa ujumla mliopo kwenye msiba huu, anawapa pole sana. Lakini nisisahau kukipa chama chetu cha Mapinduzi pole. Wao wamefiwa, ukilinganisha na kipindi hiki tunapoelekea, watu kama wakina Ngogo ilikuwa ni muhimu sana kwa kipindi hiki. Lakini sasa Mungu yeye ndio kapanga iwe hivyo, haina jinsi. Ndugu zangu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote kwa ujumla, poleni sana kwa hili, endeleeni kujipanga vizuri, kujipanga upya. Asante sana. Baada ya hapo, niombe nitoe salamu za Mheshimiwa mbunge kwa mfiwa anayepokea salamu za rambirambi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Awali ya yote nitoe pole sana sana kwa ndugu wa marehemu, poleni sana. Nitoe pole nyingi sana kwa ndugu jamaa na marafiki ambao tumeguswa na msiba huu wa mzee wetu, mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Mshikamano Robert Ngogo. Nitoe pole nyingi sana. Nitoe pole kwa watu wote tuliotoka pande nne za dunia kwa ajili ya kumsindikiza baba yetu, poleni sana. Lakini kipekee kwa majina naitwa Ferdinand Mnyota, ndio diwani wa kata hii ya Nsalala. Nina huzuni kubwa licha ya kwamba mwenyekiti wetu mzee Robert Ngogo, mwenyekiti wa kitongoji aliyetutoka, vile vile alikuwa ni babangu mlezi. Kwa hiyo nimefiwa, na sisi kama ODC tumefiwa, kwa hiyo tuna majonzi makubwa sana.
Samson Sambele Mwaya, huwa anajiongezea kwenye mabano kwamba anaitwa Mwamposa Original. Mimi mwenyewe najisikia kama ni mfiwa kama nyinyi mlivyofiwa. Mzee Ngogo alikuwa ndio mshauri wetu katika mamlaka ya mji mdogo. Alikuwa ni mzee mwenye busara. Tunapokwazana kidogo vijana, alikuwa anaweza kutuliza. Kwa nafikiria ni nani atabadili kiatu chake kwa ajili ya kusaidia mamlaka ya mji mdogo. Ni pengo kubwa tulilopata kuondokana na mzee wetu Ngogo.